Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kumshukuru Mungu tena kunipa neema, kibali kusimama tena kwenye madhabahu yake. Amina. Ni neema tu. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunipa uhai, asante kwa kunipa uzima, kwa kunipa neema tena kuwepo hemani mwako. Lile kusudi ambalo unataka litimie kupitia neno lako siku ya leo likatimizwe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako. Asante Bwana kwa kutupa neema tena kibali, asante kwa uhai, asante kwa uzima. Asante kwa kuwa Mungu wa mbinguni umetukirimia tena Bwana ili tuweze kulisikia neno lako. Lile kusudi Bwana ambalo Mungu umelikusudia likapate kutimia katika jina la Yesu. Fungua macho yetu ya rohoni, masikio yetu ya rohoni Bwana, ili Mungu wa mbinguni somo hili la wokovu wa faida ukapate kuwa wokovu wa faida katika jina la Yesu. Tusitembee katika wokovu wa hasara, kwa sababu Mungu wetu wewe ni Mungu wa faida. Nitumie mimi tu kama chombo chako, kwa sababu mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida. Asante Mungu kwa sababu utaanza nasi na kumaliza nasi. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Somo letu la leo, wokovu wa faida. Unayeandika, andika wokovu wa faida. Pendo, kuna wokovu wa faida na wokovu usiokuwa na faida. Ninaposema kuwa kuna wokovu wenye faida, ujue pia kuna wokovu usiokuwa na faida. Hapa ninamaanisha nini? Ninamaanisha kuwa mtu unaweza kuwa na wokovu, unaweza kuwa na maisha ya wokovu na yakakupatia faida nyingi sana katika maisha yako, lakini unaweza kuwa na wokovu ambao hauna faida katika maisha. Yaani huoni kama kuna faida kwenye wokovu. Kipindi cha nyuma kulikuwa na uamsho mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na kuna watu wengi walikuwa wanatoka kwenye madhehebu yao ya tunaita sisi yale ya mazoea, nadhani mnayajua, wakamiminika sana kwenye makanisa haya ya kilokole. Lakini leo wengi wamerudi kwenye makanisa yao ya mazoea kwa sababu wameona huku tulikokimbilia kumbe hakuna faida yoyote. Waitegemea amani, furaha, baraka, kuinuliwa, lakini matokeo yake wamekumbana na wokovu usiokuwa na faida. Kila mwaka, oh, mwaka huu utamuona Bwana, utamuona Bwana, lakini Bwana haonekani. Na kuna watumishi wengine anakwambia, we, mambo ya kuombaomba, sijui mambo ya kufunga funga, Yesu alishamaliza kila kitu, we toa sadaka tu, toa sadaka tu. Watu wametoa masadaka yao, lakini matokeo yake wameishia wokovu usiokuwa na faida, na wamerudi kwenye madhehebu yao ya zamani. Fungua Mathayo 19, tunasoma kule ule mstari wa 27 mpaka 29. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Amina. Huyu ni Petro, mtume Petro.
Anamuuliza Bwana Yesu, sisi tumeacha vyote. Kumbuka, mtu ukiokoka kuna kuacha mambo fulani fulani, lakini anasema sisi tumeacha vyote. Kuna wengine wameokoka lakini hawajaacha. Kuna wengine wameokoka walitakiwa wavunje madaraja lakini hawajavunja madaraja, bado wanapita kwenye madaraja yao yale ya zamani na kwenda kutenda uovu. Petro anasema sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Hawa ni watu ambao walikuwa wanajifahamu. Kumbe Petro ni mtu alikuwa yani Mungu alimpa kipawa fulani, yani yeye hakutaka kukaa na jambo ambalo alikuwa yani halielewi. Na tumefaidika sana kutokana na maswali ya Mtume Petro. Hawa walikuwa na ufahamu kwamba swala la kumfuata Yesu lazima litakuwa na faida. Wakaona ni bora wazijue hizi faida zao mapema kabisa, ili wasije wakafanya nini, wakawa wanapoteza muda. Walitaka wawe na matarajio, wasione yani wasione kama kukaa kwa Yesu tunapoteza muda. Hapana. Wajue kwa haya maamuzi aliyoyafanya yana faida ndani yake na yana tija. Ukiangalia mstari wa 28, Yesu anaanza sasa kuambia faida sasa. Anasema 28, Yesu akamwambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo faida ya kwanza, kuna space, kuna nafasi huko maalum kwa ajili yenu. Mtaketi pamoja nami mkihukumu kabila 12 za Israeli. 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Anasema kuna uzima wa milele, pia kuna kupata mara 100. Pendwa, pambana sana, kaa vizuri rohoni mpendwa. Ukishakuwa vizuri rohoni, kuna kiwango fulani cha roho ukikifikia mpendwa, utaziona hizi faida za Mungu kwa kiwango kubwa sana cha kutisha. Anasema kuna space, kuna uzima wa milele na kuna kupata mara nini? Mara 100. Mpendwa, ukitaka kujua kwamba Mungu wetu kweli our God is a provider, hebu tuwaulize wana wa Israeli. Israeli walikaa jangwani, hawakuwa na bakery, hakuna siku walikaa wakakanda mikate, lakini walikula mikate siku zote za maisha yao mpaka walivyovuka Jordan.
Hapakuwa na viwanda vyote vile vya kutengeneza nguo wala kutengeneza viatu, lakini nguo zao hazikuchakaa wala viatu vyao havikuchakaa. Walitembea miaka 40 jangwani wakiwa na viatu.
Wakiwa na nguo. Amin. Mungu tunayemtumikia wapendwa ni Mungu ambaye, yani Mungu wa ajabu sana. Yani hakika ni mtoshelevu. Kaa naye vizuri tu, utatembea kwenye wokovu wenye faida. Lakini ukikaa naye vibaya, mpendwa wangu, utaishia kwenye hasara. Tuangalie Yohana wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana mstari ule wa pili. Yuko mzee mmoja hapa anaitwa Mzee Gayo. 2 mpaka 3. Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Mzee Yohana alikuwa anaongea na Mzee Gayo hapa. Inaonekana huyu mzee alipambana akawa vizuri sana rohoni. Ndio maana anamwambia naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anaomba afanikiwe katika mambo yote na awe na afya ya kiungu. Watu wengi hawajapata sana faida za kutosha za kukaa pamoja na Yesu, na ndio maana viwango vyao vya kuchukulia wokovu viko chini na hawako serious kabisa na mambo ya Mungu.
Hawako serious kabisa kabisa na mambo ya wokovu. Wokovu wanaochukulia ni kijuujuu sana. Petro ni mmoja wa wanafunzi ambao alikuwa na ufahamu sana juu ya Mungu. Yesu aliwauliza, ukiangalia ile Mathayo 13, 16 mpaka 17, anasema uko watu nje wananisema mimi ni nani? Ni nani? Hebu tuangalie hapo kwenye Mathayo 16. Anauliza uko nje watu wanasema mimi ni nani? Na wewe watu huko nje wakikuuliza Yesu, unasema Yesu ni nani? Mathayo 16:13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Anauliza wanafunzi wake, hivi huko nje mnakopita pita huko mnaishi, wananisema mimi ni nani? Wakasema wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Unaona, yani Yesu anasema kabisa, yani wewe Petro, yani sio damu na nyama vilivyokufunulia, yani ni Baba yangu aliye mbinguni ndio amekufungulia. Anasema heri. Ukiangalia heri hapa chini kwenye na Biblia ya Kiingereza hapa, and Jesus answered and said unto him, blessed art thou Simon Bar-Jonah, for the flesh and blood has not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. Yani hapa na blessed, someone who is blessed ni mtu ambaye amebarikiwa. Kwa hiyo hapa Petro anapokea baraka. Mungu anambariki. Anapokea baraka kutoka kwa Bwana. Ile tu kujua kwamba yani hakuna aliyekufunulia ile, bali ni Baba yangu wa mbinguni. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mbarikiwa. Na ukienda mstari, anasema mstari wa 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mpendwa, ile andiko linawachanganya watu wengi sana, wakidhani kwamba Petro ndiye mwamba. Hapana, mwamba ni Yesu. Amina. Ni kama ukiangalia kwa mfano ile bustani ya Eden. Wengi wanadhani bustani ya Eden ilikuwa katika mwili. Hapana, bustani ya Eden haikuwa katika mwili. Maanake ukiangalia mabaki ya safina yapo. Ukiangalia magari yaliyokuwa anatumia Farao kule Misri yapo kwenye museum, kwenye makumbusho. Ukiangalia Musa, alikuwa anakutana na Mungu katika ule mlima wa Sinai. Mlima wa Sinai upo, kaburi la Yesu. Watu wanasafiri, wanatumia mamilioni ya pesa kwenda kuliona kaburi la Yesu. Kaburi la Yesu lipo mpaka leo limehifadhiwa. Kwa nini bustani ya Eden haipo? Kwa nini bustani ya Eden haipo? Kuna siri kubwa sana Mungu alificha isionekane. Watafiti wanabuni tu, mara sijui ilikuwa wapi, sijui ilikuwa wapi. Bustani ya Eden wakati ulikuwa katika roho. Na ndio maana baada ya ile anguko Mungu akaificha ile bustani. Kwa na hili andiko linawachanganya watu wengi sana. Wanasema oh, Petro ndio mwamba, najua kanisa amejenga. Kanisa limejengwa juu ya ufunuo. Neno la Mungu bila ufunuo huwezi kulielewa kabisa. Petro alikuwa ni mtu ambaye hakutaka akae tu, yani asijue jambo asilolifahamu. Ndio maana anauliza sana maswali. Na Mungu anamwambia kama nilivyosema mwanzo, napata space kule mbinguni, mtahubiri, mtahukumu kabila 12 za Israeli, uzima wa milele, na mtapokea mara 100 hapa duniani. Lakini mpendwa, ukianza kujitafakari hata wewe mwenyewe, umepokea mara ngapi tangu umeokoka? Umepokea mara ngapi? Wengine hata mara 50 hatujafika. Muulize jirani yako, Mwenzangu, wewe umeshapokea mara ngapi? Nimuulize. Umepokea mara ngapi ndugu yangu? Rohoni na mwilini vyote tunachanganya. Mara ngapi? Haelewi elewi. Haelewi hata pasenti. Tuangalie Mathayo 16, nadhani tuko hapo hapo. Ni Mathayo 16, ukiangalia ile 26. 26, neno la Mungu nasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake kupata hasara ya nafsi yake? Hapo Yesu alikuwa anazungumzia habari ya watu ambao unaweza ukapata 100% vya duniani hapa. Lakini ukifika huko mbinguni Bwana anakufanya nini? Anakukana. Kwa sababu mwana wa Adamu atapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu sawasawa na kadri ya matendo yake. Na kuna andiko ambalo anasema watakuja wakisema, Bwana Bwana, tulifanya hiki, tulifanya hiki, tulifanya hiki. Lakini atawaambia, mimi sifanye nini? Siwajui ninyi. Ondokeni kwangu nyie mliolaaniwa. Unaweza ukapata duniani mara 100, lakini ukaipoteza nafsi yako, ukakosa uzima wa milele. Tuangalie Mathayo hiyo hiyo, Mathayo 7. Nilikuwa na mtu ananisaidia. Mathayo 7 22 23, 22 23. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia, dhahiri sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi tendao maovu. Mpendwa wangu, usikubali wokovu usiokuwa na faida, kwa sababu hata kama utapata mara 100 hapa, hata kama utaishi maisha marefu, maanake Biblia inasema kwamba umri wetu ni miaka mingapi? 70. Tukiwa na nguvu 80. Kuna wengine wanafika mpaka 100, mpaka 100 na kama Musa, miaka 120. Lakini huko mbinguni ni milele, ni matrilioni ya miaka. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata hapa mara 100 na hakikisha kwamba unaingia kule mbinguni ili uweze kuketi na Bwana Yesu ukihukumu kabila 12 za Israeli, pia uweze kupata uzima wa milele. Tukiangalia pia Mathayo 11:28 anasema, njoni kwangu nyote msumbukao na kulemana mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Mpendwa, pumziko la Yesu, ziko faida nyingi natakiwa tuzipate. Ni kama mtu umechoka, umesafiri, umetembea, ukifika mahali unakaa unasema unapigwa na upepo. Lile pumziko ni zuri sana. Sasa pumziko la Yesu ni zaidi. Yesu anakuwa pumziko kwenye yani anakustarehesha, anakuneemesha, anakubariki, anakupa kila kitu unachokihitaji katika ulimwengu huu. Kwa mpendwa, pambana sana mpendwa wangu, hakikisha kwamba unakaa kwenye mfumo uliokubalika, ili hizi faida ambazo zimeainishwa katika neno lake tuweze kuzipata. Tusome Waefeso 1:15 mpaka 19. Twende kwenye Waefeso, kitabu cha Efeso, Agano Jipya, Waefeso 1:15 mpaka 19. Anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa mbinguni, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu na urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa ajili ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mpendo, haya ni maombi ambayo Mtume Paulo alikuwa analiombea kanisa la Efeso. Anasema haachi kutoa shukrani kwa ajili yao na kuwakumbuka katika sala na maombi. Mtume Paulo alipata mzigo sana wa kuliombea kanisa la Efeso. Anasema ndio maana siachi kuja mbele za Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa Mungu, awape ninyi roho ya hekima, roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Anaombea roho ya hekima na ufunuo. Hekima mpendwa iliyoandikwa hapa ni akili. Ukiangalia katika Nyakati wa Pili 1:7, Suleimani aliota ndoto baada ya Mungu kuwa amemchagua kwa mfalme, akamuotesha ndoto. Anasema Mfalme Suleiman, nikupe nini? Akasema, Bwana umenipa mimi kuwaongoza watu wako hao. Bila hekima mimi siwezi kuwaongoza watu hao. Kwa hiyo Mungu, naomba mimi unipe hekima ili niweze kuwaongoza watu wako hao. Mungu akasema, maadamu hukujitakia mali wala niwapige adui zako, lakini umetaka nikupe hekima, basi hekima umepata. Na katika wafalme na wanadamu hata hapata kuwa na mwenye hekima kama wewe, wala kwenye mali kama wewe. Ni kweli kabisa, Mfalme Suleiman Mungu alimpa hekima hali ya juu mno, mpaka hata watawala wote waliomzunguka walikuwa wanastaajabu, hekima hii imetoka wapi? Hata yule malkia wa Sheba alipokuja kutoka mbali akamletea mali nyingi, akashangaa, jamani, hawa watu wanaokaa na huyu mfalme, yaani ningekuwa mimi karibu hapa ningekuwa nakuja kuchota hekima kila wakati mahali hapa. Kwa Mfalme Suleiman akapewa hekima, akapewa na akili. Na ndivyo hivyo hivyo Mtume Paulo analiombea kanisa la Efeso, Mungu alipe hekima, Mungu alipe akili. Na mimi leo naliombea kanisa hili, Mungu atupe hekima, Mungu atupe akili kama alivyompa Mfalme Suleiman, akawaneemeshe, akawatajirishe, akawafanikishe mpaka ulimwengu ushangae. Petro anaombea kanisa la Efeso sio tu kupenya, sio tu kubarikiwa au kuinuliwa, hapana, wapewe akili na ufunuo. Maana neno la Mungu bila ufunuo halitaweza kukusaidia kitu chochote kile. Mimi nilifanya kazi na baba mmoja alikuwa ni Malaysia, alikuwa anatoka Malaysia. Sasa alivyowaona kwamba mimi nampenda sana Mungu, nimeokoka, akasema unajua Francisca, na mimi nilipata B, yeye ni Muislamu. Akasema na mimi nilipata B kwenye religion. Nikasema sasa wewe ndugu yangu, wewe hiyo B ulioipata ulisoma tu kama historia. Kwa sababu kama ungesoma kama neno la Mungu lilo hai, wewe usingekuwa hivyo leo, ungekuwa umeshaokoka. Sasa nimeokoka, nikaona kama namchanganya. Kwa sababu neno la Mungu linabadilisha. Wewe neno la Mungu halikubadilishi. Kwa neno la Mungu mpendwa, ukilisoma tu kama historia, haliwezi kukubadilisha. Lazima ulisome kama neno la Mungu, Mungu wetu aliye hai. Unaposoma neno unatumia akili. Tunasema hapa tunasoma tunatumia akili. Lakini ili neno lifafanuliwe vizuri linahitaji ufunuo. Roho ya akili ilimpa Petro kujua huyu ni Yesu. Ili kumjua Yesu mpendwa, inahitaji ufunuo. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, yani damu na nyama havikukufunulia haya, ila Baba yangu wa mbinguni ndio aliyekufunulia. Biblia tu ukisoma mpendwa kama hadithi, kama nilivyosema, haitakusaidia kitu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nilikuwa namsikiliza, alikuwa anahubiri. Akasema baadhi ya zaburi humu ni uchawi wa kiroho. Kuna baadhi ya zaburi hapo ukitenga muda ukazirudia rudia mara kwa mara zinaweza zikaua adui yako. Inategemea ni kwa neno gani umelipata na ni ufunuo upi Mungu amekupa. Kuna mchungaji siku moja nilikusikia hapa ulisema kuna maneno hapo yanaua na kuna maneno hapo yanabariki. Nilikusikia. Amen. Sasa wakitaka kuwaua tutawaua. Amen. Nalikumbuka ile andiko. Kwa hiyo tumesoma ile Mathayo 16, na juu ya mwamba huu najenga kanisa langu. Kwa ufunuo wapendwa, tunamjua Mungu. Tunamjua Mungu kwa akili na kwa roho ya ufunuo. Inawezekana kanisa la Efeso walikuwa na mahitaji mengi, lakini angalia maombi ya Petro anayoombea.
Tumeyasoma yale maombi yaliyoombea pale. Sasa kwa kuongezea tusome Yakobo, tusome Yakobo, kitabu cha Yakobo 4:2. Mwatamani, okay. Aya, Yakobo 4 aya 2.
Yakobo 4:2 anasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamuwezi kupata, mwafanya vita kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mtumie kwa tamaa zenu.
Amina. Anasema yani mnaomba lakini hampati. Kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu au mnatamani, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa mfanye nini? Hamuombi. Ile andiko linazungumzia watu aina mbili. Watu wasioomba, prayerless people. Haombi kabisa, haombi kabisa. Yaani maombi ya nabii yeye tukimaliza hapa Jumapili biashara imetoka. Anakaa tena mpaka Jumapili ijayo tena ndo anakuja hapa kanisani. Watu wasioomba. Pili, wanaomba lakini hawajui kuomba ipasavyo, wanaomba vibaya. Na ndio maana katika Rumi 8:26 andiko linasema yani hatujui kuomba ipasavyo. Naomba ulisome hilo andiko.
Warumi 8:26.
Rumi 8:26.
Warumi 8:26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na ye
26.
mpaka ngapi?
Na 26 tu.
Amina.
Unaona kwamba sisi hatujui kuomba. Ndio hilo andiko la Yakobo, mnaomba, mnatamani vita, lakini utapigana vita bila kuomba? Mnaomba lakini mnaomba vibaya. Ndio maana Roho wa Mungu anafanya nini? Anatusaidia sisi kuomba. Niunganishie na Wakorintho wa kwanza 1:2-11. Ndio maana Roho Mtakatifu anahusika sana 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 katika maombi. Soma Wakorintho 1:2-11.
Korinto wa kwanza 2:11. 11 anasema, maana ni nani katika binadamu aliyejua mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Amina. Hakuna mtu anayefahamu Mungu amekuplania nini katika maisha yako isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio roho ya Mungu. Na roho ya Mungu ndio inayowaza. Na roho ya Mungu ndio inafanya nini? Inayowaza. Ni kama wewe ulivyo hapo. Roho yako si ndio inawaza? Roho yako si ndio inajua unataka nini? Roho yako si ndio inajua umfanye nini huyu na huyu na huyu na huyu. Sasa Roho Mtakatifu ndio roho wa Mungu. Kwa hiyo yeye ndio anaye sisi tunapoomba yeye hata yale ambayo hatuwezi sisi kwa akili zetu kuyaona au kuyaomba, yeye mwenyewe anatuombea na anayapeleka mbele za Mungu. Na Mungu anafanya nini? Anayatekeleza, kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe ni Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 5:14 nasema, na huu ndio ujasiri, naomba usome.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa ngapi?
5:14.
5:14. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua ya kwamba atusikia tuombacho chote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Amina. Kati ya jambo unalotakiwa kuzingatia ili kurahisisha maombi yako ni lazima ujue nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Nini yaliyo mapenzi ya Mungu na ni kitu gani unapaswa kuomba kwa wakati huo. Lazima ujue nini mapenzi ya Mungu, na lazima ujue pia majira na nyakati. Mungu anataka niombe nini kwa wakati huu. Inawezekana wakati huu ni Mungu anataka wewe ukae chini ufundishwe, lakini haupo. Inawezekana huu ni wakati wako wa kujaribiwa, ni wakati wako wa vita, ni wakati wako wa kuinuliwa, ni wakati wako wa kubarikiwa. Kuna maombi mpendo yanaendana na majira na nini na nyakati. Mhubiri 3:1 pale 1 mpaka 10 ameelezea kabisa. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa misiba, wakati wa furaha. Kuna yani kila kitu kinakwenda kwa majira na nyakati. Kwa hiyo lazima uelewe mimi msimu wangu ni upi. Mungu anataka niombee nini? Mungu anataka nifanye nini? Ndio hilo andiko la Yohana 1:5-14 linamaanisha. Kwa hiyo kuna maombi yanayoendana na majira na nyakati. Kwa nini Paulo analiombea kanisa la Efeso? Wawe na hekima na akili, wawe na roho ya mafunuo, wamjue Mungu kama vile Petro alivyomwelewa Yesu ni nani. Ni roho ya akili iliyomfunulia, ni hekima iliyomfunulia. Kwa hiyo ni maombi ya Petro na kwetu pia, kama jinsi alivyoliombea kanisa la Efeso. Na sisi Mungu atupe hekima, Mungu atupe akili, Mungu atupe roho ya mafunuo. Na kuna kitu cha tatu hapa alikiongeza, jicho. Macho yenu yafanye nini? Yakiinuliwe. Tuangalie Ayubu 22:21.